The Msafara Caravan comes to Ifakara, Tanzania, a rural town 400 kilometers away from Dar es Salaam. Young people mobilized to come to the largest venue in Ifakara.
Msafara wanakuja kwetu ili mimi na wenzangu wengine ambao wapo hapa tuweze kuzungumza, tuweze kujifunza, na lengo ni kupata wengine watakaoweza kufanya vitu vizuri. Lazima uanze kuwaza kuwa hiyo nafasi ambayo unaitegemea kupata. Utapata lini? Hiyo ni kazi nyingine, unawaza kwanza.
Despite the hot sun of Ifakara, young people stay to listen and learn.
Unajua, hakuna gharama kubwa sana katika maisha kama kuipoteza dakika moja bila sababu. Kwa wale watu ambao wenye akili timamu, wanaojitambua na wanaojiamini, kuliko kijana kuwa mjuaji sana.
Kwa hiyo ni mwanamke na ni kijana ambaye najiamini, na naomba vijana wenzangu wote mtumie fursa kama niliyekuwa naye mimi, ambaye nilikuwa katika hali ya chini kabisa, lakini kikubwa kilichoniokoa ni kilimo. Lakini kijana unapotakiwa kumwita, lazima wewe umebuni mbinu ya kumwita yule kijana kwamba afanye nini, ndio utaweza kumpata na yeye aweze kupata hayo manufaiko. Kila kijana ana kipaji cha aina mbalimbali. Kwa hiyo tumia kipaji chako vile ambavyo inavyotakiwa, na mtafute mwenzio aliyofanikiwa. Usije ukasema kwa nini nimfuate, kwamba ameshafanikiwa, ili aweze kukuonyesha njia ya kupita na wewe ufike sehemu hatua inayofuata ukajikomboa kimaisha.
Tujifunze kukumbuka kwamba tupo kwenye wakati gani. Kwa hiyo nakusihi kijana mwenzangu unanisikiliza, naomba ujaribu kujua nini maana ya maisha. Kama hujajituma, kama hujajishughulisha, mtoto wako hatapata elimu. Tuondoe nidhamu ya uoga. Kama mwenzangu na njia zingine za kufanya mtaji, usiiache.
In between speeches, the audience is entertained by local talents.
Kwa changamoto hizi ambazo za hapa Ifakara nilizokuwa nimepambana nazo, sio nyinyi shughulisho la kuto kujishughulisha. Kuna kazi za aina mbalimbali tunaweza tukafanya na zikatuinua katika maisha yetu. Umeona saizi Ifakara bwana imekuwa. Yaani usikate tamaa kusema yule kaweka yule kaweka itakuwaje? Hapana, kila mtu na bahati yake na una ucheshi wa mtu jinsi anavyomkarimu mteja. Tunaomba tujitahidi sasa kwa hali hii. Kuna kila aina ya biashara, kuna mikopo tunachukua, tunafanya maisha yetu.
Signing up and sharing to stay connected with the Msafara Caravan. This is the second stop in Tanzania. The Msafara Caravan continues its journey across Africa.